Kwingineko, kutokuwepo kwa Rais William Ruto nchini hakukuwazuia viongozi wanaomuunga mkono kuwakemea wakosoaji wa rais, wakiongozwa na Farouk Kibet na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Viongozi hao hii leo walihudhuria ibada ya kanisani ambapo walitoa wito kwa Wakenya kudumisha amani wakati huu ambapo joto la kisiasa linaongezeka. Viongozi hao waliisifu serikali ya muungano wakisema kuwa imeboresha shughuli za serikali. Aidha, walimsifu Rais William Ruto kwa ziara yake iliyofanyika nchini China ambayo walidai kuwa imeleta mafanikio ikiwemo uzinduzi wa miradi kadhaa katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Leo hii rais wa zamani akisema anapenda vijana, ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako. Sisi kama serikali tumekubali kwamba we can be lectured by anybody from everywhere, ili tuweke bidii tufanyie wananchi hawa kazi. Lakini kama wewe ulikuwa na nafasi ya miaka 10 kama rais, tuko na mwingine huko kwetu huko Bungoma anaitwa Eugene Wamalwa, alikuwa waziri miaka 18, hakulete maji, hakutumia nafasi yake kushughulikia jamii yetu, kushughulikia jamii ya Kenya. Lakini saa hii anatupiga lecture vile serikali inafaa kuongozwa, na wao walikuwa na nafasi.
Kwa nafasi hii nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea.